Uabudiwe.
Mtazamaji wa Jicho Media 7, ninamshukuru Mungu kunipa nafasi tena ya kuzungumza na wewe kupitia channel yetu ya Jicho Media 7. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mada ambayo tunaendelea nayo. Kama nilivyokwisha kusema hapo awali, namna ambavyo tunatakiwa kurejesha nafsi. Jawabu kubwa ni wewe kuitafuta nafsi hai, somo ambalo nitaendelea kukufundisha ili uweze kufunguka na kurejeshewa vitu vyako vizuri. Kama ni biashara, biashara yako iwe nzuri. Kama ni kazi, kazi yako iwe nzuri. Kama ni mashamba yako ambayo Mungu amekupa originally yarejee. Kama ni utumishi, ni mchungaji anahitaji utumishi wake sasa uonekane, basi utaonekana. Kama ni nyota yako kurejea, nyota yako ionekane. Kwa sababu hiyo basi, kuna ambao nimewahi kuwafundisha na ambao nimewahi kukaa nao nikawafundisha namna ambavyo nafsi inatakiwa irejee, na nilipowafundisha na kuwapaka mafuta ya kurejesha nafsi zao, basi tumemwona Mungu akifanya jambo kubwa sana katika maisha yao ya kuwarejesha kutoka katika hali ya mbaya waliokuwa nayo, na sasa wamekuwa katika hali nzuri ambayo wanaweza wakafanya mambo mbalimbali. Hata wale ambao walikuwa waende shule vizuri wakaenda shule. Kuna ambao walikuwa vichaa wakawa sasa sio vichaa tena, wako vizuri. Natamani uwasikie, alafu utakapokuwa umewasikia tutaendelea na somo letu ili uiweke nafsi yako ikae vizuri, kuanza kusikiliza somo hili vizuri kabisa kwa undani, kwamba utakapokuwa umerejeshewa nafsi hai, shamba lako linarejea, kazi yako inarejea, utumishi wako unarejea, maisha yako mazuri yanarejea, mke wako aliondoka anarejea, mume wako ambaye hauko naye anarejea, biashara yako nzuri ambayo Mungu amekupa katika maisha yako inarejea. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Nikuletee huyu mama ambaye tuko naye hapa, aliyekuja na mtoto wake, ambaye kwa hali ya kawaida usingeweza kuamini kwamba kumbe nafsi inaweza ikahama, na inapokuwa imehama basi unakuwa wewe sio yule wa mwanzo, unakuwa ni mwingine. Nikukaribisha utazame, alafu tutaendelea na somo letu baada ya yeye na mwingine na mwingine, maisha yako kwa matatizo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Nimkaribishe huyu mama atupe namna ambavyo amekaa na huyu binti, alafu huyu binti akafunguliwa na alikuwa na shida gani. Karibu mtazamaji, ili uweze kumsikiliza, na tutamsikiliza pia kijana mwingine mmoja, na tutamsikiliza pia kijana unayemwona pale. Ni vijana ambao wamewahi kuja kwangu na tumewafungua kwa nafsi hai, nafsi hai ikarejea.
Shika neno.
Enda neno.
Namshukuru Mungu kwa madhabahu hii. Niko na binti yangu hapa. Tulikuwa tuko tu nyumbani, alikuwa yuko vizuri, tulikuwa tunaishi vizuri, alikuwa na tatizo lolote kabisa na hakuwahi kuwa na tatizo lolote kabisa. Lakini ghafla tu alitoka shuleni akawa kama vile yani amechanganyikiwa. Mimi mwenyewe nikawa nahisi kwamba ananifanyia kiburi. Nikimwambia kitu hanielewi, nikimtuma dukani anaenda anaacha chenji dukani, akinunua ile bidhaa anaacha chenji huko huko. Nikimwambia fata chenji anakataa, anasusa, anasema siendi. Wakati mwingine anakuwa kama bubu, haongei tena, ananitizama tu. Nikimwagiza kitu aniletee, ananitizama tu, anagombana na mpaka na majirani, wakimwambia kitu haelewani nao kabisa, na naletewa mashtaka. Kwa kweli nilikuwa namtandika sana na nilimtandika sana. Basi ile ile siku usiku alikuwa amelala yuko na mdogo wake. Yule mdogo wake akaanza kupiga kelele, mama mama nini? Nakuja namkuta kabisa yani hana ufahamu, amegeuza macho, ulimi mdomoni umekuwa mzito, haongei. Basi mi kwa mshtuko nikajua tayari ameshakufa. Nikapiga kelele, majirani wakawa wamekuja pale. Tukapata ufahamu, majirani wakasema tumuombee. Tukamwombea tu na hatuna ufahamu wa kuomba vizuri pia. Tukamwombea tu, lakini tunamshukuru Mungu sio mchoyo, akazinduka.
Tukamwita akawa anaitika kwa ishara. Baadaye palipopambazuka, mtoto sasa tunamueleza kitu haelewi. Yaani amepoteza ufahamu kabisa, hajielewi tena chochote. Anachukua vitu anavunja vunja. Haongei, wakati mwingine anakuwa bubu, hajitambui, anachukua mpaka sabuni ya maji anakunywa. Sasa nikawa sielewi, nikawa naita tu watumishi wakawa wanakuja wanamuombea pale ndani, lakini hakuna chochote kilichofanikiwa. Walikuja watumishi pale ndani wakawa wanamuombea mapepo. Watumishi wakija pale anaanguka, haongei, anakuwa bubu kabisa. Wanaombewa, anaachwa hapo hivyo hivyo. Basi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, na dada yangu ambaye yuko Iringa anasali madhabahu ya Siloam kaniambia, sasa huyo mtoto kwa nini usimpeleke madhabahuni? Mpeleke madhabahuni kule Mbauda. Yaani na mimi kama vile nilikuwa nimetoka ufahamu, lakini yani nikawa kama vile napingana naye. Nikawa naita tu watumishi wanakuja wanamuombea, lakini hakikutokea chochote, mtoto kupata ufahamu wala nini. Mtoto kila siku anavyoamka afadhali ya jana. Mtoto akawa kichaa, akachanganyikiwa kabisa. Sasa hapo ndo nikasema sasa ngoja sasa nijaribu kwenda kwenye ile madhabahu. Amekuja wakati huo tayari nimeshataabika na ilikuwa ni siri yangu, ikabidi nipige simu kwa mama yangu Moshi. Mama yangu akatoka Moshi akaja. Mama yangu alivyokuja akasema sasa mimi ngoja ili nikusaidie kwa sababu mtoto ameshakuwa kichaa, naenda naye Moshi. Mama alivyoenda naye Moshi kwenye gari ndo ukichaa ndo ulizidi kabisa, wakafunga kamba mikono na miguu. Amemfikisha nyumbani Marangu kule. Mtoto ndo chizi kabisa, mpaka majirani wanasema jamani, mtoto aliondoka hapa mzima, leo hii mnamrudisha kichaa. Mbona amechanganyikiwa kabisa? Huyu ndo Juliet kabisa tunayemjua, mbona amekuwa kichaa kabisa? Anavunja vunja vitu, akavunja jagi la kioo, akaanza kutafuna zile chupa anakula. Akameza kabisa. Fikiria alitafuna chupa kabisa ilivyo, akatafuna, lakini cha ajabu hakupata majeraha kwenye mdomo, lakini alimeza zile chupa. Nikapiga simu kwa kuhani Jicho. Dadangu akaniambia mpigie kuhani Jicho angalau hata amfungue yule mtoto akiwa mbali hivyo hivyo. Nikapiga simu kwa kuhani Jicho, kweli aliombea maji akayakomboa, akabadilisha akawa damu ya haki. Mtoto kule akawa ameyatumia kidogo, akapata nafuu kidogo badala ya kutumia yale maji. Ndio sasa akasema kuhani akasema mleteni madhabahuni. Mama ameteseka, amekuja naye kwenye gari, amefungwa kamba miguu, makonda saba wamemshikilia. Yaani ilikuwa gumzo kwenye kosta za Moshi Arusha. Amekuja hapa, ameshushwa kituo kinaitwa Mungu wa Majeshi hapo. Mtoto kafungwa kamba na miguu. Baba mmoja akaona huruma akasema, akamwambia wale makonda, naomba abiria akasema tunaomba sisi tunasubiri, msaidieni huyu mama kumvusha mtoto, kumvusha ingie kwenye geti la madhabahu ya Siloam. Yule baba akatoa shilingi 2000 akawapa wale makondakta, ndo akamshika wamembeba kuingia kwenye lile geti la madhabahuni. Akawa anasema bye bye, mimi naenda kuteseka. Tukawa tunamhoji tunamwambia unaenda kuteseka hapo. Sema huku mnakonipeleka mimi naenda kuteseka. Kwa herini, kwa herini, kwa herini. Tukamwambia hapana, hapa unaenda kupata uponyaji. Akawa anaogopa, yani hataki kuingia kabisa. Sema mimi naungua, mimi naungua. Tumemfikisha pale, jicho la Mungu akawa amempokea, akamuombea. Kwanza akasema kwanza huyu mtoto apikiwe uji anywe, kwa sababu alikuwa hajala kitu, alitafuna zile chupa. Mtoto akapikiwa uji mwepesi akanywa. Alivyokunywa ule uji ulichanganywa na damu ya Yesu. Akanywa, akawa kama vile mbona vile vitu alivyokuwa anavifanya, mbona kama vile ufahamu unarudi. Akawa anajiuliza kwani hapa niko wapi? Yaani kama vile tukaona ufahamu unarudi. Yaani hata kukuwa na mambo mengi zaidi ya kuombewa na ile damu ya Yesu aliyopewa, basi mtoto ufahamu ukawa umerudi. Toka ile siku tukaondoka naye yuko vizuri. Tukawa tunahudhuria madhabahuni hapo kwa muda wa kitu kama siku 7, mtoto yuko vizuri. Sasa hivi anaenda shule, na shuleni kule anasema kwamba anapendwa na walimu, anapendwa na wenzake, na majaribio yake nayafuatilia kweli. Mwanzoni alikuwa anakamata namba ambazo sio nzuri, lakini sasa hivi anakamata namba 3, namba 2, mwisho 5. Majaribio tu ya huu msimu. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenitendea mambo makubwa. Zile roho za kutaabika pia nimeepukana nazo. Yaani kwa hili ambalo limenitokea mimi kwa kweli, najua kuna watu ambao wanataabika, watoto wao wanaibiwa nafsi zao, kwa sababu kuhani Jicho alisema kwamba mtoto alikuwa ameibiwa nafsi.
Kwa hilo ambalo lilikuwa lililotokea kwangu mimi, kwa sababu nilikuwa siwezi kufanya shughuli yoyote, nilikuwa siwezi kufikiria kitu kingine chochote zaidi ya kumchunga huyu asivunje vitu ndani. Nawaambia tu kuna roho za utaabishaji ambazo zinatumwa kwa watoto ili wazazi wao wataabike kwa ajili ya kuibiwa nafsi zao, kwa ajili ya kuibiwa nafsi zao. Kwa hiyo naomba tu jibu lipo kwa Mungu wa majeshi SILOAM. Kwa kweli nimemuona Mungu amefanya mambo makubwa sana kwangu na kwa huyu binti. Familia yangu imesimama, ina amani kwa ajili ya kukombolewa nafsi ya binti yangu.
Naitwa Juliet au Nafsi Hai. Kama mamangu alivyosema hapo, nikopo sijielewi kabisa, nikopo nafanya vitu ambavyo haviendi kuliko mwanzo kabisa, nikopo siko kama mwanzo nilivyokuwa. Toka shule ni kitu kilipo kinanisukuma. Mara ya kwanza nikopo nafua, nilikuwa nafua nguo za shule. Kitu mama Karima akaja akasema, hii ndio yako si ya maji ya uchafu, naomba nioshe hapa malapa ya mtoto na suuza hii ndo nakurudishia. Kitu kanisukuma nikasogeza ile ndoo kwa hasira, ikamgonga Makarimu. Makarimu akaja kusema kwa mama. Nikamwambia mama, mimi nikupata sijui ni nini kimeniambia, kimenisukuma nikamgonga nayo ndoo. Akasema wala kwa siku nyingine rudie. Akataka kunichapa nikamwomba msamaha. Mara ya pili akanituma mboga, nikaenda kuleta, alinituma mboga fungu moja. Nikaenda kuleta mafungu mawili nikaacha huko na chenchi. Nilivyoacha huko kwa chenchi akasema sina kutuma mboga mafungu mangapi? Nikamwambia nimesahau. Kule dukani nikopo nakumbuka mafungu mawili, lakini nimefika nyumbani ndo nakumbuka nilituma fungu moja. Nitafika ndo akaniambia sina kutuma mafungu mawili. Nikamwambia ndo nimekumbuka sasa hivi. Akanichapa. Akaniambia nioshe mboga. Nikaosha mboga nikabandika jikoni. Sijaweka viungo nikajaza huko maji zikachemka. Zikachemka kabisa, yani ikachemka mpaka inakaribia kuungua. Akaniambia unaacha mboga mpaka inaungua. Ndo nikakumbuka sasa napika mboga. Wakati mboga iko jikoni nikopo sikumbuki, nipo nimekaa tu hivi. Ndo siku ya pili ndo sielewi kabisa nikopo nafanyaje. Naamshwa niende shule, sielewi tena nikopo nafanyaje. Hivyo hivyo mpaka ndo nikaletwa hapa ndo siku Jumapili ndo nikajikuta niko madhabahu ya Mungu wa Eliya naombewa na kuhani Jicho la Uumbaji. Ndo nikakumbuka kesho ni shule, kesho ni Jumatatu. Ndo nikaanza kuelewa kabisa kesho ni Jumatatu natakiwa kwenda shule. Siku nyingine nilipo nikiamka, yani naamka lakini roho ya usingizi inakuja. Kitu kinaniambia usilale, kwani shule, kwani ukiamka saa 12, nikopo naamka saa 11, kwani ukiamka saa 12 siwezi kufanya kazi zako chapuchapu saa 2 ukafika shule. Najikuta nimepitiliza kulala. Sasa hivi naamka vizuri shuleni, naamka asubuhi, nafanya kazi zangu, najiandaa, naenda shule, walimu wananipenda, napendwa na walimu. Nitaendelea kumtumikia Mungu wa Eliya, amenifanyia mambo makubwa kwenye maisha yangu na najua anaendelea kunifanyia kwa wazazi wangu, na hata nitakapokuja kuwa mkubwa sitamwacha Mungu wa Eliya. Mungu, namshukuru Mungu sana. Na watoto wengine wasikate tamaa, waendelee kumshukuru Mungu, wasikate tamaa na waendelee kutii wazazi wao.
Mimi kwa majina yangu naitwa Daudi Yohana, nimetokea kule Uswahilini, niko kwa dada yangu. Mimi kipindi mara ya kwanza kabisa mimi niliamka asubuhi nikiwa na hali ambayo sielewi kabisa, nikiwa na hali ambayo sijielewi kwa nini hii hali imenikuta. Nikawa najisikia tu vibaya vibaya, yani hata ukinisemesha sikusikii, yani sikuelewi, yani ni mtu ambaye nimekuwa tofauti kabisa na mwanzoni. Kwa hiyo hivyo hivyo hiyo hali kwanza ilianzia kunitokea, nilikuwa kule Usariva kwa kakaangu, ambao hiyo hali ilianza kutokea asubuhi nilivyoamka, nikawa yani navuruga vitu, nafanya vitu ambavyo havieleweki. Natoka kwenda kwa majirani na wasumbua, yani nakuwa yani kama Ni kichaa kimepanda kabisa. Kwa hiyo wale majirani walitokea maana kakangu alitoka alienda kazini, wakaenda kumuita kwamba njoo muone huyu mdogo wako amekuwa na hali ambayo sio ya kawaida, amekuwa kama vile kichaa. Ndivyo walivyomuita kakangu, akaja akampigia dada yangu simu ambayo yuko pale Uswahilini ambayo nakaa sasa hivi, akamweleza hiyo hali ambayo inaendelea kunisumbua. Wakamwambia kwamba mlete huku tuje tumpeleke kwenye maombi. Ndivyo nilisafirishwa kwenye gari sasa. Nilivyokuwa naletwa huku nilikuwa na hali mbaya, sijielewi kwamba kiasi kwamba yani nimebakia naongea mimi mwenyewe peke yangu. Na ukinisemesha yani siwezi nikaongea na wewe, naongea tu mimi mwenyewe, yani hata ukiniambia sikuelewi, naelewa tu mambo yangu ninayoongea tu, yani sielewi hiyo hali kwa kweli. Ndivyo nilivyofikishwa pale, kuna wachungaji kadhaa waliletwa, wakaja wakanifanyia maombi. Hiyo hali hivyo hivyo wakanifanyia maombi, nikawa yani kidogo angalau inakuja hali inarudia tena ile hali ya mwanzo. Ndipo walipokuja kuongea na kwa furaha, akawa amenifanyia maombi kwanza kwenye simu. Aliponifanyia maombi kwenye simu akawaambia kwamba yule mtoto mleteni huku kanisani nije nimfanyie maombi, nije nimuone. Ndivyo nililetwa sasa nikiwa nimebebwa kwenye pikipiki, nikiwa sijielewi kabisa na nguvu sina, maanake kula nilikuwa sili. Niliombewa hapa kanisani SILOAM. Ninawashukuru pia makuhani wote ambao walishiriki kuniombea mimi, kwa sababu nimepona na ninaendelea vizuri. Nimemuona Mungu wa Eliya akitenda mambo makubwa sana kwenye maisha yangu kupitia makuhani wake, kuhani Furaha, kuhani Jicho. Na nikusihi wewe ndugu ambaye kwamba najua kuna mambo ambao kama haya yapo, maroho ambayo yanawatesa watu wengi sana. Usiogope kuyaweka wazi.
Kwa majina naitwa Sifa Upendo Elia. Namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa mvutaji bangi toka nikiwa darasa la pili. Nilikuwa nikitoka shule saa 8, nilikuwa napitia barabarani, napita njia tofauti na ya kwenda nyumbani. Rafiki zangu wakiniambia nipite huku, mimi napita huku. Naenda zunguka mjini, nazunguka we. Kirudi nyumbani, namwelezea mama, namdanganya danganya, naambia nilikuwa ni mpira shuleni, akaenda kuuliza jirani, nakuta sio nachapwa. Hiyo tabia siiachi. Kuna siku tena nikiwa darasa la tatu, hivyo hivyo nikawepo darasani, mwalimu akaingia akaanza kuchana madaftari yangu kwa sababu nasumbua darasani. Nikasema huyu mwalimu hanijui vizuri, nikaanza kumpiga. Nimempiga wewe. Mwalimu mkuu hapo amekuja, kakangu akaja akanitoa hapo darasani akanipeleka nyumbani. Nyumbani nikaenda nikahamishwa shule hiyo, nikaenda shule nyingine, bado tu naendelea kuvuta bangi. Mamangu alinileta hapa, nikawa naendelea kuhekimishwa hapa. Nahekimishwa wiki moja, hiyo tabia nimeona imeisha. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Wewe uliokata tamaa na unayenitazama, nakusihi usikate tamaa, kwa sababu Mungu yupo atakuokoa. Endelea kumshukuru Mungu. Hata kama ni mzee, mama, kijana, mtoto, mimi nakusihi tu usikate tamaa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Sasa hivi walimu wananipenda, nashika nafasi ya pili, ya tatu, mwisho ya tano. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Utaona kuna sababu ya kuja kufunguliwa, ukamleta mtoto wako mlete, lakini pia ukinipigia simu ninaweza nikawasiliana na wewe nikakuelekeza nini cha kufanya au nini cha kufanya, alafu baadaye uje. Lakini pia ni vizuri ukamleta mtoto wako hapa.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Hata wewe mwenyewe kama una tatizo, tatizo lako litatatuliwa hapa. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako mtazamaji. Uendelee kutuangalia katika Jicho Media 7 na usisahau kusubscribe ili uendelee kupata matukio mbalimbali na mafundisho mbalimbali ambayo nitakuwa nakuletea. Lakini sio kusubscribe tu, utafute namna ambavyo utakutana na mafundisho haya kwa uhalisi wake, na wewe mwenyewe tatizo lako ukaliweka, ukalileta kwetu, tukaliangalia, tukakupaka mafuta ya kukuondolea nafsi hiyo mfu ambayo unatembea nayo. Basi Mungu akakupa nafsi hai itakayosababisha kila kitu chako kizuri kirejee. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako ndugu mtazamaji. Mimi naitwa Jicho la Bwana, Jicho la Mungu wa majeshi, Jicho la Eliya, Jicho la Mungu mwenyewe katika majira ya sasa hivi. Ninamshukuru Mungu kunipa nafasi na neema ya kukufungua. Kwa hiyo ninakukaribisha. Namba yangu ya simu kama unahitaji kuwasiliana na mimi ni 0755 526 728. Muda wote simu iko on. Ukipiga ukaona kwamba sijapokea kwa majira, unaweza ukajaribu tena baadaye. Lakini pia inaweza ikawa rahisi kwako ukiandika message. Unapokuwa umeandika message, nikija nikaiona message, kama nitakuwa niko kwenye huduma nitakujibu au nitawapa wachungaji au makuhani ambao nafanya nao kazi, watakusaidia. Kwa hiyo ninakukaribisha sana SILOAM. Tuko hapa Arusha mkabala na Simba Truck. Endelea kuangalia au endelea kutazama Jicho Media 7 na usisahau kusubscribe.